Wa an Salim ibn Abdillah ibn Umar an abihi radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakula, anasema maniqtana kalban, mwenye kufuga mbwa, ila kalba swaidin, asiyekuwa isipokuwa mbwa wa kuindia, au mashiatin, au mbwa wa wanyama. Yani wanyama kama vile wewe ni mfugaji ng'ombe, mbuzi, kondoo, unaogopa wezi, ukawa wafuga mbwa kwa sababu ya kukuamsha, akibweka basi upate kuamka. Fa innahu yankusu min ajrihi kulla yawmin qiratani, haika mambo yalivyo. Fa innahu, haika mtu huyo, yankusu min ajrihi, hupungua katika malipo yake, kulla yaum, kila siku, qiratani, qirati mbili. Qala Salimu, amesema Salim, wakana Abu Huraira yakul, alikuwa Abu Huraira anasema, au kalba harithin, au mbwa wa mashamba wa kuindia mashambani. Wakana swahiba harithin, na alikuwa ni mtu wa mashambani. Kwa hadithi hii inatuambia mtu anapofuga mbwa bila sababu, kila siku ya Mungu hupungua katika amali zake anazozifanya qirati mbili. Qirati mbili sasa ni jabalaini adhimaini, ni majabali makubwa mawili. Sasa wewe una uhakika gani kwanza amali zako zimefika qirati, zimefika ukubwa wa jabali? Leo wabiasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kuna watu anafuga mambwa matano, sita, saba, hana chochote, hana hata kuku manyoya, kafuga mambwa. Kazi yake mambwa yale ni kubweka huku na kule na kunya, basi hivyo yanamparua hivyo na vile. Basi kwa mtu kama huyu hana amali yoyote ambayo kwamba itakubaliwa, kwa sababu ikiwa kila siku ya Mungu yanapungua katika amali zake qirati mbili, hapa panaonyesha kwamba kufuga mbwa bila sababu hakufai. Na sasa nataka tuseme kwa wakati wa sasa, basi tengeneza ulinzi mwingine kama hakuna budi, kwani mpaka ufuge mambwa? Ziko tekniki nyingi za ulinzi sasa, si lazima ufuge mambwa. Wakati fulani vitu vingine vinakwenda na wakati, vinakwenda na wakati. Watu hawa sasa ni watu wa kufukuzwa na mbwa. Mbwa sasa ni ana uwezo wa kufanya hayo kweli? Wako watu wanaofanya hivyo, askari wanaofundisha hao mbwa, lakini wewe ambaye huna ujuzi na kuwafundisha hao mambwa, watakuibia nini? Wakitupiwa kipande cha nyama wamenyamaza kubweka. Mwizi anaiba na mambwa yako hapo hapo. Kwa lililo bora ni kuacha kufuga mambwa, hata kama una mifugo ukatumia vitu vingine.